Mimi namtakia kila heri, yani namwombea kwa Mungu kwamba tushinde, yani South Africa hawezi kutoka hapa kwa sababu Nasibu namjua vizuri, bondia bora, ni bondia ni mzuri na anajua kwamba mtu ana akili kwanza kimchezo. Kwa hiyo na imani kesho kwamba tutafanya vizuri. Vyote atakavyokuja atapigwa, yani vyote atakavyokuja huyo South Africa.
Ibra, ukiongea na mabondia ambao wanachipukia, ni mmoja kati ya bondia ambao anakutaja ni wewe, wanapenda style yako ya kupigana. Labda unawaambiaje mabondia wachanga ambao wanachipukia wanakuona wewe kama kioo?
Wasipende tu mimi kwa sababu wakinipenda mimi tu inakuwa haitoshi, kwa sababu inabidi wanipende mimi, napenda na mazoezi. Wajaribu kuiga vitu vinavyofanyika hivi na hivi, wanafanya hivi, wajaribu kuiga kidogo itakuwa vizuri. Na vile vile wana moyo wa mazoezi. Na sasa sometimes leo unacheza unaenda mazoezini, kesho uendi hivi na hivi, hapana. Yaani wewe kama shule yani. Ukiamka asubuhi sasa leo una ratiba ya kwenda shule. Na maisha yako tunaishi sababu unajua sasa mimi asubuhi yani kila siku lazima na kipindi cha mazoezi. Inakuwa hivi, inakuwa vizuri, watafika vizuri, watafika sehemu wanapotarajia.
Ibra, mwisho wa pambano pale kuna bondia anakuambia bwana namtaka Ibra au namtaka bondia fulani, ile inakupa chachu gani wewe ambaye umetajwa labda unatakwa kwenye pambano na bondia ambaye labda ametoka kupigana pale? Wewe kama bondia ambaye umetajwa kutakwa na bondia yule, yani wewe uwaga unakuwa kwenye situation gani?
Mimi najisikia furaha kwa sababu naye anataka ajaribu kwanza kipaji chake. Labda kashafanya mazoezi huko lakini anataka kujaribu kipaji chake kupitia mimi. Kwa hiyo mimi wanapenda, nataka kama ikitokea promoter huwa aseme ba huyu vipi, weka mzigo mezani tunapigana. Kwa sababu yani mchezo kama ni biashara, kwamba tunaangalia mimi umefungua duka lako, bwana mimi nauza kitu fulani, akifika mteja baba mimi siuzi, baba mimi nataka nafika hela hii. Akifika dau unauza. Kwa hiyo na mchezo wa ngumi ndio hivyo, mchezo wa ngumi ni kama ni biashara, ni furaha, yani ni muunganiko wa vitu vingi sana katika michezo yote.
Ushirikiano uko poa? Ushirikiano kati ya yani mabondia wa Tanzania mko poa?
Kuna baadhi ya mabondia hawana ushirikiano na mabondia wenzie, lakini mimi upande wangu mimi kwa sababu huwa najitoa popote mtu akiniambia bwana Ibra njoo nipe sparring leo na mechi, naenda. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kumwambia bwana akija kupa sparring hivi na hivi bwana atanisoma si mchezo wako. Nachoambia kwamba Watanzania kwamba mimi hapa ni bondia ambaye najielewa, na hata kama nikikupa sparring leo naweza ukanipiga kwenye sparring, lakini kesho ukija kwenye ulingoni utakuta Ibra ikaja Ibrahim tofauti. Kwa hiyo najua hiyo ni sometimes inakuwa ni nidhamu ya uoga wa mabondia kwamba siwezi kumpa sparring mtu fulani kwa sababu labda atanisoma mchezo wangu. Hiyo tofauti na mimi. Mimi nakupa sparring na kwenye ulingo na kubonda vile vile.
Ibra, ukitoa masumbu mchezo gani mwingine ambao unafuatilia na unaupenda?
Nikitoa masumbwi mchezo nafuatilia ni mimi sifuatilii ila napenda kucheza mpira.
Timu gani bongo kibongo bongo?
Mimi timu yote timu yangu, mimi timu yote itakayoshinda timu yangu, mimi sina timu yani.
Tunaenda kombe la dunia, timu gani ya taifa ambayo unaenda kuisupport wewe? Kombe la dunia linaanza kesho kutwa.
Kati ya Yanga Simba.
Kombe la dunia ni Brazil, Ufaransa, wapi wapi? Timu gani ya taifa ambayo utaishabikia kwenye kombe la dunia?
Kwa sababu mimi kwa sababu kweli mimi mpira msifuatiliagi na sio mjuaji. Naweza kutaja timu afu sielewi nimetaja timu gani, afu hata mchezaji mmoja simjui. Kwa hiyo mimi timu yote itakayoshinda mimi naishukuru kwa sababu itakuwa imejituma na wamefanya mazoezi ya vya kutosha na wakategemea ushindi na wameupata. Kwa hiyo timu yote itakayoshinda mimi nitakuwa niko pamoja nayo.
Mtoto wa Ibra Class atapigana ngumi naye?
Kama kawaida, kazi kazi.
Na yupo.
Yupo.
Ana umri gani?
Kwanza sasa hivi ana miezi 6. Bado mdogo. Kama kawaida.
Jina lake nani?
Mahili.
Mahiri.
Mahili ya. Na
Unajua labda utampa labda jina la bondia fulani hivi labda mkubwa huko mbele na wapi.
hapana, jina lake Mahili, labda jina la bondia atalipata.
Ibra Class ilitoka kwa mashabiki, ilitoka kwako mwenyewe? Hii class.
Kwa baba yangu Ibrahim Class.
Kwa class ni jina kabisa.
Ni jina la kabisa la ukoo.
Sio class ya ubora.
Hapana. Ila kuna watu wanaulizaga class key, lakini sio class key, class. Michezo kama ya boxing kama sasa hivi ambayo inafanyika kila muda. Yaani inafanya kama mabondia kwanza wajisikie kwamba hata kina mazoezini wanafanya mazoezi kwa sababu ya nini? Kwa sababu sometimes kama zamani michezo sometimes inapatikana michezo, lakini yaani ma sponsor, ma promoter wanaandaa mechi walikuwa wachache sana. Kwa sababu mtu anafanya mazoezi mpaka sometimes unakata tamaa. Na mabondia wengi sana ambao nilianza nao katika mchezo wa ngumi, lakini walikata tamaa mapema sana. Lakini mpaka sasa hivi wasema da, tungejua bwana sasa tungekuwa kama wewe bwana hivi na, lakini ni Mungu hajapenda. Kinachotakiwa tu ni kujituma kwamba sasa hivi mapromota wamekuja wengi, tufanye mazoezi kweli na tupigane kweli, tusete bla bla, kwa sababu sasa hivi mtu ukipigwa umepigwa, ukishinda umeshinda. Kwa hiyo haina kupiga chenga. Na hata kama ukipigwa ukipewa, watu wanaangalia kwenye TV zinaonesha kwamba bwana mchezo ulikuwa hivi, umepigwa sana kwa vizuri. Lakini tunachoomba tu mabondia tujitume. Sasa hivi mapromota wako wengi na mechi zipo nyingi. Kwa hiyo kila unacho ndoto zako ulizokuwa unaziota mara ya kwanza, kwa nahisi zinaweza zikatimia kwa kipindi hiki.
Una neno gani pia kwa Mo Dewji ambaye naye sasa ameingia kwenye masumbwi? Unamwambia nini Bwana Mohamed?
Bwana Mohamed namwambia kwamba yani aendelee hivyo alivyoingia, yani asiingie mguu mmoja, aingie miguu yote miwili, kwa sababu vijana sasa hivi tuna hasira na tunajituma ili mradi kupeperusha mchezo wa boxing Tanzania ili ufike mbali kama wenzetu wa Marekani. Kwa hiyo mimi naomba tu aendelee, yani tumeanza na mimi na tunaweza tukaanza na mimi na akaanza na wengine tukamalizia na wengine. Kwa hiyo aendelee, asikate tamaa, kwa sababu kafungua juzi, tumeanza vizuri na tumeonyesha surprise nzuri kwamba mchezo wa ngumi kwamba mabondia tuko vipi, na Mambo yamekuwa mazuri, kwa hiyo aendelee na sisi. Kwanza Tony Rashid kilo na mimi tofauti. Yeye kilo yake niko chini zaidi kuliko mimi. Na vile vile Tanga hawajaongelea kwamba tunaweza kucheza na Tony Rashid, hapana, labda watu walitafsiri vibaya kwamba naweza nikacheza mimi Tanga na bondia kutoka nje na Tony Rashid akacheza na bondia kutoka nje, na yani watu wengi na Juma Choki akacheza na bondia kutoka nje, kwa hiyo tafsiri hivyo, lakini sio kwamba tafsiri mimi nitacheza na Tony Rashid.